Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, leo kuna hadithi moja nzuri sana hapa. Utakapoisikiliza vizuri hadithi hii utaielewa ina maana gani. Hadithi imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema raaitu lailatul mi'raj, nilipokwenda safari ya Isra wal Mi'raj wakati wa usiku nimeona baharan, nimeona bahari huko juu. Bahari hiyo la ya'lamu miqdarahu illa Allahu ta'ala, hakuna mtu anayejua kiwango chake bahari hiyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tena katika bahari hiyo, wa ala shaitihi, katikati ya bahari hiyo, malakun, kuna malaika. Malaika huyo surati tairi, ana sura ya ndege. Walahu, na malaika huyo 70,000 junahin, ana mbawa 70,000. Idha qala al-abdu, mja yoyote atakaposema subhanallah, ukitamka neno la subhanallah, basi yahriku min kulli makanihi, malaika yule sehemu yake aliyokuwepo inatikisika. Yani wewe ukisema subhanallah huku duniani, basi malaika yule sehemu aliyokuweko huko mbinguni kwenye bahari, basi inatikisika ile sehemu. Wa idha qala, na atakaposema mja alhamdulillah, ukisema alhamdulillah mara moja, basi basata ajnahatahu, mbawa zake zile 70,000 zinatikisika na kupukutika. Wa idha qala, na utakaposema wala ilaha illa Allah, ukisema la ilaha illa Allah, basi tara, yule ndege anaruka katika hiyo bahari. Wa idha qala, na ukisema wallahu akbar, ukisema tu neno wallahu akbar, basi auqaa nafsahu fil bahari, nafsi yake ye mwenyewe anazama katika bahari. Wa idha qala, na ukisema mja yote wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, ukisema maneno hayo, basi yakhruju, malaika yule anatoka kwenye bahari, fayanfudhu ajnatahu, mbawa zake zinakuja juu, fayakturu min kulli janahin, kisha Mwenyezi Mungu kila tone moja ya yale maji 70,000 qatratan, inatoa matone 70,000. Ndege wakati ameruka kwenye bahari, yale matone yanayotoka toka chini ya mabawa ya ndege, basi Allah anaumba malaika 70,000. Fayakhluqu Allahu ta'ala min kulli qatratin malakan, kila tone moja baada ya ndege yule kuruka, yale matone yanayodondoka pale chini, basi Allah anaumba kila tone moja, anaumba malaika mmoja. Fayusabbihuna, malaika wale watakuwa na msabihi Mwenyezi Mungu, wayuhalliluna, na watakuwa wanaleta tahlil kwa Allah, wayastaghfiruna liqaliha ila yaumi alqiyama, na malaika wale watamwombea msamaha yule mwenye kusema maneno haya mpaka siku ya Kiyama. Malaika zaidi ya 70,000 watakuombea msamaha kwa kila utakaposema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kila tone moja Allah la bahari anaumba malaika 70,000, na malaika wale 70,000 wote watakuombea msamaha wewe mwenye kusema maneno hayo. Tumwombe Allah atujalie tusizikose fadhila hizi, tuwe miongoni mwa watu watakaoomba msamaha na malaika hawa zaidi ya 70,000 siku ya Kiyama. Usiache kufuatilia darsa hizi, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darsa hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.